Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu zile zile za simu na ukaendelea kulike na ukaendelea kusubscribe channel yangu hii. Basi utaendelea kusubscribe channel yangu hii kwa mwendelezo na kwa vipindi vyetu mbalimbali. Basi leo mtazamaji na msikilizaji, leo hii ninaenda kuzungumzia swala linalohusiana na mayai. Mayai yanatumika katika mambo mazito sana na katika mambo ya kimiujiza, na mayai yana uwezo mkubwa sana na yana nguvu sana kubwa. Yai linaweza kutumika kumuita mtu aliyekwenda mbali. Mfano, una mpenzi, una mchumba, una mke kakwenda mbali. Kinachotakiwa kufanya wewe, unaingia unatafuta peni yako nyekundu vizuri barabara, alafu unatafuta zafarani nyekundu, alafu unaanza kuandika herufi za Kiarabu, alphabet for Arabic. Unaandika arifu, p, t na kuendelea zote kwa ujumla. Kishaandika katika yai lako vizuri, unatengeneza moto mkali, unaweka jiko lako vizuri barabara, alafu unachukua yai lako unatia katika jiko lako kwa manuizi ya kumuita mlengo wako popote alipo, nasema mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Unavyoenda kuungua, basi ndio unaenda kuunguza moyo wake na akili yake na mawazo yake na kila kitu chake, ili aweze kuniwaza mimi fulani bini fulani kuanzia leo na kuanzia sasa hivi. Uende ukamkamate na uende ukamvute haraka sana, ili aje na mahaba mazito sana. Ukishanuia maneno ya namna hiyo na unaongeza na kwako unavyotaka wewe akukumbuke, basi unasemea. Kishamaliza unawasha katika mkaa wako wa moto vizuri, linaungua, basi utapata matokeo mazuri sana. Ukishafanya hivyo, unafanya siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Ukitaka ufanye kazi hii vizuri ufanikiwe, unaweza ukafanya kazi hii siku ya Alhamisi au siku ya Ijumaa au siku ya Jumapili au siku ya Jumatatu. Unaweza ukaanza kazi hii katika siku hizo nilizozisema. Na kama utakuwa umeanza Jumatatu, basi utaendelea nayo kwa sababu umeshaanza kufanya shughuli hiyo. Au ndio maajabu ya yai la kuku. Lakini natakiwa litumike yai la kienyeji ambalo limetagwa siku hiyo hiyo, au ambalo limetagwa siku hiyo hiyo ndio zuri zaidi, linafanya kazi haraka, sio lile ambalo unaenda kununua, ila kienyeji ndio zuri katika kazi hiyo. Au ni maajabu namba moja. Maajabu namba mbili, kupitia yai linaweza likaondosha uchawi katika mwili wa mwanadamu, na uchawi una